Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ndugu zangu wageni waalikwa, kuliani kwangu karibu hapa kuna ndugu yangu, kijana wangu, shekhe mwenzangu, mlinganiaji mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera. Waarabu wanakataa kuanza na sekine, wanamwita Umbwera. Na kuliani kwake kuna ndugu yangu Sheikh Rajab Nasir Chande, na kushotoni kwangu kuna ndugu yangu Sheikh Muhammad Abdul Wahabi Mlawa, na hadhira wote mlioalikwa au mlioalikana, sababu ikiwa jambo hili limefanywa na wana Masjidi Ismail na wana Masjidi Mbezi, ila kule Masjid Ismail huwa naonaga kina mama, mkija huku hamji nao. Sheikh Shawal, hii itakuwa mada nyingine, tutaipangia siku yake. Wote kwa pamoja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tulipokaribishwa tumeambiwa lengo la hili kongamano au sababu za hili kongamano. Ukweli ulivyo, kwa mtu anayejua dhima, ni kikao muhimu sana hichi, kwa sababu mirathi unaweza kuona kama ni jambo dogo vile, mtu kafa basi wanakaa watu miaka mitatu, minne, mitano, sita, miaka chungu mzima, mpaka ipatokee shari fulani, washagombana, pengine mtu mkubwa wao ndio huyu kaka yao na wale wengine wadogo wadogo, huyu anaweza kaongeza wake wakafika wane kwa mali hiyo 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 iliyoachwa na baba yao, au huku hawajaambulia kitu, mpaka wakipata ujanja na wao unaanza ugomvi, ndio wanafikiria sasa sio kurithi tena, kugawana. Msije mkadhania kugawana mali ya marehemu kila kugawana kunaitwa mirathi. Wengine hawarithi, wanagawana, na kwa kufanya hivyo wanakuwa wamekiuka agizo la Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo wanakuwa wamejiorodhesha katika kundi la watu waendao motoni. Ikiwa mtagawana bila kurithi kwa makusudi, huku mkijua kwamba utaratibu wa kurithi ni huu, lakini nyinyi kwa ile njaa yenu mkaona hata wacha tugawane tu, hata mkikubaliana, unadhani muweradhi wazinifu hakuna wanaokubaliana? Sasa ndio hawapate dhambi? Ukiuliza kila mtu kakubali mwenyewe. Kukubali mwenyewe sio hoja bwana. Mmekubaliana mkiwa kwenye haki, hicho ndio kinachoangaliwa. Masala si kukubaliana, masala mmekubaliana kwenye haki. Sasa tumeona kwenye hili watu angalau tuwaambie, na ndio kazi inayotuhusu sisi kama walinganiaji. Kazi yetu wa maala rasuli illa sisi, mkituchukulia mashekhe ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu kwa waliopewa elimu na kitabu, la tubayinunnahu linnas wala taktumuna. Ni swala La kubainishia watu bila ya kuwaficha ukweli. Ukishawabainishia watu basi intaha al-amr, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sasa fikra hii ya kujenga uwezo watu, manake tutachoelekeza hapa sio mtu akitoka hapa atakuwa bingwa wa mirathi. Tunataka sisi mtu angalau ajue kuna umuhimu gani kugawa mirathi au kurithisha, sio kugawana, kugawa mirathi kuna umuhimu gani? Kwa sababu kwa dunia leo kama mali nyingi, ukienda kwenye vyombo vinavyotoa maamuzi, sisi tumekuja, huyo hapa kaka yetu ndio msimamizi wa mirathi. Mheshimiwa hakimu anakuuliza tu, ehe, mmekubaliana vipi? Tumekubaliana sisi kugawana sawa kwa sawa. Au wengine hata sisi tunagawana Kiislamu, wengine hata si hata hatutaki tugawane sawa kwa sawa. Hakimu akiona shida anaambia nendeni mkakubaliane, kisha mtarudi hapa. Tumeona mama au baba, msichana au mvulana, mwanamke au mwanamume Muislamu anapokataa kufata utaratibu wa Mwenyezi Mungu kwenye mirathi, hivi anajua kama ametoka nje ya Uislamu? Watu wale wanaokataa kurithi anavyotaka Allah, hivi wanaelewa kwamba walichokataa ni dini? Wanaelewa hivyo? Tunataka sisi angalau aelewe mtu, nikikataa vile anavyotaka Mungu, basi nimeamua mie si Muislamu tena. Lakini pia ajue akiamua kuwa si Muislamu, basi anakuja gongana na sheria za mirathi ya Kiislamu. Miongoni mwa pingamizi za kurithi katika Uislamu, ikhtilafu dini, ni watu kuwa mna dini tofauti. Sasa wewe ukifanya tendo linalokufanya umeritadi, maana yake nini? Umejitoa katika Uislamu, na kwa maana hiyo sio tu unakataa hizo 50,000, bali unataka na wewe upate laki kama kaka yako, bali hupate hata ndururu, na jahannam iko pale pale. Kwa kuwa tumetaka sisi, kama hatujasema haya, tunahisi kwamba tutaondoka na zigo la lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mchezo huu upo hivi tunavyosema hot cake. Kuna ndugu yetu mmoja, dada zake wamechachamaa, wanasema bwana, tena wametamka kufuru. Jamani, hivi ndio mtaka habari ya huyo Mungu wako, hiyo Qur'ani yako, huyo mtume wako yako mwenyewe hapa bwana, pasu kwa pasu hapa na hao mashehe wako, au tukupige. Kaja taka ushauri kwetu, kaja kwa ndugu yangu huyu, nikamwambia bwana, mshauri moja ya mambo matatu. Ima, na bahati nzuri yeye ndo alivyomshauri, ima akubaliane na hao dada zake wote wawe makafiri, wamekiuka agizo la Mungu, au awakubalie, awaachie yote hicho kivuru fulani cha mama yao pale Mtemawizi, mtoni kutakuwa na nyumba, au awaachie chote chote wachukue wao, au apambane nao Uislamu usimame na wale awanyime, kama alifanya marehemu Sheikh Mtarawanje. Walipogoma mbele ya hakimu, sitaki, akamwambia Mheshimiwa hakimu, mimi ndio msimamizi wa mirathi na hawa dada zangu pamoja moja, kwa kukataa sheria ya Mungu wametoka nje ya Uislamu, na sheria unazijua za dini yetu kwamba maadamu hawa wametoka nje ya Uislamu hawana haki kumrithi mzee Mtarawanje, wa alaihi hawamo. Basi tumetubu, tupe na sie, tamkeni shahada. Akawatamkisha shahada mbili pale, wakagawana. Sasa ndugu zangu, hili kwa kweli lazima mlijue, mlijue ulazima wake. Nyinyi mnachukulia kama kitu cha kawaida, ndio ile watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Jambo kama hili mnaweza mkalidhania ni Mnahitaji nyie, mnalichukulia poa. Watahsabunahu hayyinan, mnalidhania nyinyi poa. Wa huwa inda Allahi adhim, kumbe mbele ya Mungu ni jambo kubwa sana. Mirathi ukubwa wake Allah hatusemi hakumwamini, hakutaka kumwambia fanya hili unavyoona inafaa. Mirathi Mwenyezi Mungu amefanya kazi, huwezi ukaamini kama hukusoma. Kagawa mwenyewe kidogo kidogo, kamwambia tu utaratibu ni huu. Yako maneno mengine mtu Mwenyezi Mungu fahkum bima nini nini, fahkum baina nas bima araka Allah, hukumu unavyoona inafaa, twende hivyo, niko pamoja nawe. Lakini kwenye mirathi amegawa mwenyewe moja baada nyingine, na ile lugha ya mirathi aliyoitumia kwa mtu mwenye akili timamu inatisha. Ametumia lugha Allah, unajua azaliyun abadiyun, hafi, hachoki, hasinzii. Sikwambii swala la kulala, lakini ametumia lugha kama vile mtu tena anahofia yasipotee majambo. Amesema yusikumullahu, Allah anakuhusieni. Ushamkuta mtu yuko mgahawani na maguvu yake na gunia, akakwambia nakuhusia bwana, wanangu hao. Ukiona anakuhusia ujue anavuta pumzi za mashaka mashaka, si ndio inapokuwa mtu ukipaka ona anahusia husia.